Una believe in witchcraft?
So umeona watu hata kwa media unapata mtu wa jamaa amekwama ama jamaa nyuki.
But mi unajua hapa ghetto mi sijaiona kama kuna mtu yote amefanyiwa hizo mambo za witchcraft.
Ametumiwa nyuki. Ah, unajua ghetto ni tu wa masafara tu kama mimi na wewe. Sasa hata ni kufanya mbaya na pia hata pia wewe mimi pia mimi hata sina uwezo. Mje ndo okay ndo uende kufanya witchcraft lazima utoe do. So unajua kuna sacrifice lazima ufanye.
Lazima kweli.
So lazima umake sacrifice ndio wish yako nini ikuwe fulfilled. So mimi kama niko na mamali na nimefeel ni kama nimefinyiwa sana, nenda witchcraft pale ndio ni inaanga tu kufunza tu wasee wenye kuna tabia kama hizo kama wao wengine, unaona.
Oh,
Lakini na ninango pia na wewe, lakini pia haikuangi mzuri.
Kupeana onyo.
According to the Bible witchcraft ni devil, ni kama devil worshiping.
Is prohibited.
Si kitu poa.
But to some point huwa inasaidia.
Inasaidia unajua jamaa akisha ina capture
Inasaidia. Unajua kuna mtu sometimes unaweza pata mjamaa ameiba kitu yako ya pesa mingi sana.
pesa mingi sana.
But sasa unapata ukienda pale kwa witchcraft utaitishwa kitu kama hata 10K, 5K na upate vile utairudisha.
Ndio sasa ndio pata utairudisha.
Okay, kitu naweza sema ni anything poor lazima ikuwe na mabaya yake.
Inanga na ubaya yake. Utapata ukiwa mtu mwenye anazoea witchcraft pia wewe mwenyewe pia utakuwa witch. Wewe pia mwenyewe pia wewe ni witchcraft.
Kweli.
Wewe pia mwenyewe ni mganga, unajua itakuwa tu hivyo the same.
Hata generation yako pia.
But ufai kuamini, unafaa kuamini tu Mungu saja.
True.
Mtaki kufanya mabaya, usilipe mabaya kwa mabaya. Lipe mabaya kwa mema.
True.
Lakini pia inaanga warning, napunguzanga uwizi.
Inakuwaga. Inapunguza wizi.
Lakini pia uwezi unaanga vibaya unapata
Jamaa kufanya mbaya bana, ulikuwa na kitu moja at least unaitegemea, imeenda.
unaitegemea alafu imeenda tu bure bure.
Kama huyu jamaa wa super, hebu niambie sasa, huyu jamaa ndio vitu zimeenda, the only option ako nayo ni witchcraft.
Jamaa.
Of which pia
Lakini unajua hata through witchcraft pia haiwezi recover everything.
everything. But wacha tuone, si ni 14 days alipeana, wacha tuone.
Ni 40 days na bado tunahesabu. Sasa I think bado kitu kama hata siku 10. Lakini sidhani kama atarudisha kila kitu. Juu pia anajua.
True.
Itakuwa ni noma kwa vijana.
Yeah.
Soko vijana hapo nje ndio ulikula ulichai county supermarket.
Make sure umerudisha vitu zenye uli. Lakini sasa mi kenye wenye wanahurumia ni wenye waliiba food.
Wewe kwa tu ready.
Unajua food huwezi rudisha. Hata for example sasa ukisema uliiba food na ukakula na mwenye hizo vitu anazitaka, utaenda ununue food kwa soko na urudishe hapo.
Hawezi. Unajua sasa yeye haizi maanisha kio.
Haiwezi maanisha kitu, si ndio? Yeye anataka ile yake ile.
Yeye ataka ile yake yake yenyewe.
Hiyo ni noma sana. Yo, what's up wazito, Nikolo hapo hivyo ni Creative Television Podcast. Alafu leo bado tumerudi kuwaletea show moto hapo hivyo mtaani. Mayouth wanahangaika, si ndio?
Nimeanza nahangaika bado pale nje.
Na
Ni Benyo hapa kama kawaida, co-hosts Pinches kama kawaida.
true that. Yeah man.
Karibuni sana to another episode of the Creative Television Podcast.
Yeah man.
So kabla huja like, make sure ume like, umetia bell, alafu utajua vile kutakuwa, au sio?
Kweli. Alafu street inakuaje man? Umeona ile nini? Wale wase waliiba kwa zile superman. Jamaa wamepewa nini?
Naona jamaa
Wamepewa notice warudishe zile stuff.
iko Kirinyaga, niliona hiyo post FB, nilikuwa FB juzi nikaona hiyo post Kirinyaga, ilikuwa Kirinyaga. Kuna boy walichai ile county supermarket.
Manze.
Akapata 14 days.
Aliwapea 14 days.
14 days wakamrudisha mali zote.
Na wewe ni kidogo sana, tuseme labda kama ulikuwa umeiba simu hapo na ushauza.
Itabidi tu sio simu urudishe. Sasa 14 days ikisha nani hivyo.
Manze.
Lakini inaweza kuwa pia nauzia watu uoga.
Haiwezi kuwa ukuzi watu uoga. Wewe ngoja 14 days uifike uone kama itakuwa ni uoga mtu anauziwa ama itakuwa aje.
Asitani kama
Juu hata ukiangalia unajua kuna watu wameshaanza kurudisha hizo stuff.
Nimeona kwa watu kurudisha mzigo zile zenye kwa mechai.
Hebu niambie kama ungekuwa kwa shughuli ungekuwa sasa ungekuwaje?
Ami mimi hadi si mimi si kwa situation kama hiyo narudisha.
Unarudisha. Na what if kama ni kitu ulikuwa umedishi sasa ishaingia kwa tumbo hadi.
Itabidi utafute namna ama utafute huyo jamaa umwambie ni aje, mimi na nilikosea lakini wewe nisamee. Same, unajua mambo na witchcraft na mali za wasee, unapata watu wengi, most of the people in Africa ama tuseme tu ni Kenya, their business zinakuwa mbele juu ya witchcraft.
Inakuanga dangerous sana.
Unapatanga hata kuna shop zingine unapatanga aziguzu wangu, ushai notice kitu kama hiyo?
Kweli kweli kweli.
Unapata shop iko pale, kuna hadi mali lakini unapata Majamaa wafiki kwa hiyo shop yake. Juu jamaa anatumia witchcraft. So maboy akienda pale wanavuka shop yake wanaenda kuboma shop ingine.
Witchcraft.
Juu jamaa anatumia shop witchcraft.
Lakini hiyo kitu inakuanga mbaya man. Unapata wewe umefunga shop yako vizuri, labda hata ulikuwa hapo hivyo time hiyo protest inakuwa. Alafu mtu mmoja tu anaanza tu mchezo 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 mpaka inakuwa ni duka yako inavunjwa.
Juu yako inavunjwa. Na the moment imevunjwa ni hivyo.
Unaona? Inakuwaga ni hivyo. Una lose vitu mingi sana.
Una counter hasara, una lose vitu mingi. So hata juzi ule jamaa alibua malapi, nimeona marafiki zake wamemsaidia saidia.
Wamemchangishia.
Wamchangishia changishia. Wale mraise over 2 million hivi. Wakamchangishia at least ndio shop ikakuwa kuwa. Mpachise vitu mob mob hapo hivyo.
But unadhani ni kama demo ndo inaweza kuwa inachangia hizi vitu ama kuna mtu analipa hao watu ndo wanavunja vitu za si?
Ni demonstration tu. So unajua ongoing demonstrations ni kitu tu watu wamezoea tu saa hii. Yaani kama uwizi sasa imerudi mtaani, unajua hivyo.
But imerudi. But unajua mimi naona labda kuna wasee wanachukulia tu advantage ya vitu kama demo, unaona.
Kuna first advantage vitu kama demonstration. So unajua
So unapata mbona tu super huyu jamaa ndo ilichomwa na hapo hivyo kulikuwa na vitu mingi.
kuna vitu mingi.
Kuna tu reason behind. Hebu niambie muibe plus na bado muchome. Hiyo ni kitu mbaya sana.
Unajua kwa businesses hapa Kenya ni all about competition.
True.
So unapatanga kuna jamaa tu jamaa furahi. Afurahi wewe ukiendelea ama afurahi supa yako iko hapo.
Kweli.
Sasa atafanya tu kila namna ndio yani supa yako ianguke ndio apate ma client. Unajua kama kitu iko mpya kwa market, for example kama sasa ukiona supermarket imefunguliwa.
Imetokea.
So watu wengi attention yao watakimbia pale.
Watakuja hapo kwa kubuy vitu mpya.
So wale wajamaa wako pale mtaani wako na masupa zao dogo dogo, zile ma mini supermarket watafeel aje?
Kweli, kweli.
Unaona pia. So competition imekuwa ni high manzi. Competition imekuwa ni high.
Competition ni high.
So ukiona hata wale magunzo wanataka kuchoma nini supermarket ya msee, jua kuna tu reason behind.
But
Inaweza kuwa kuna sababu tu mzuri tu kwa wanafanya hivyo.
But hiyo ikuangi picha mzuri. Hiyo ikuangi picha poa juu unaona hiyo masaa jamaa wanakuwaga wamekuja kuiba hapo. The owner, mwenye owner si yeye ndo anaendaga hasara.
Si nataka hasara.
Unajua wenye wanaendaga hasara ni wale workers.
Wale workers juu kuna cashier,
For example kuna watchman, kuna wale makashia, kuna wale mawaiter, unaona. Hawa jamaa ujue wako na familia hiyo time.
ma cleaners pia. Kuna familia pia.
Na hiyo time mmeiba hapo hivyo ujue hawa jamaa hakuna mali watakuwa wanapata do. Na for example unaweza pata hata mtu ni breadwinner.
Ndio sasa.
Inakuwa ni shughuli yake ya kazi imesimama hii.
Sema hivyo. So unapata mwenye supermarket inamsaidia yeye mwenyewe mwenye supermarket, utapata kama iko insured na insurance watamtengenezea yeye, unajua anza ama labda kuna shughuli biashara zingine mingi mingi.
Yeye anaweza mrefund. Anaweza kimbiza hizo, awachane na hii super, si ndio?
Acha ndio, lakini watu wengine wamebaki itakuwa noma. Unajua sasa imekuwa noma yenye mimi na tu sasa ni kama tunafaa kurudi zile enzi za barter trade.
Watakuwa by the way, zile enzi ulikuwa uko na mahindi, mtu mwingine ako na nguo, una exchange nguo na mahindi.
Akona nguo mnabadilisha. Ama sasa hivi mtu akona mahindi, mwingine akona mbuzi, mnabadilisha.
Lakini hiyo si ni ya zamani sana. Unaona kaa inaweza work sahi kweli?
Situation vile iko sasa hii, sasa tu barter trade, tufanye tu barter trade sasa hii.
Hey, lakini kurudisha itakuwa noma sana juu unajua leo kuna mjamaa ameshikwa na 72 million
Kurudisha itakuwa noma juu utapata 70 million.
in cash. Sasa sijui hizo do jamaa alikuwa anapeleka wapi na ashikwa na 72 million.
Bora kuna do.
Sasa kama do ni mingi hivyo, unadhani barter trade inaweza fanywa? Watu wanaweza ingia barter trade sai kweli?
Okay, kwa sahii hapa Nairobi nayo tuseme ni ngumu barter ifanyike. Unajua hii ni business center Nairobi, lakini ushago na I think ziko.
Kweli kweli. Ziko? Once once lakini.
Ocha ziko. Ocha bado inaendelea up to date. Hata kwetu huko ushago since hadi sahii, yani ni tu community tu bado.
Hiyo na hiyo nimeona.
Unajua still bado watu wana live in their community.
True.
So unapata community pale watu wanainuana, wanasaidiana. Unajua hata nilikuwa nakwambia day fulani wanakwambia hata chuo unapata kama una school fees, unaweza leta kitu fulani kwa shule na usome tu hata bila kutoa do.
True.
Unajua bado ina exist.
So unaona example fiti ni ule madha fulani alipelekaga kuku shule time alikuwa amelemewa na kulipa school fees ya watoi wake, akapeleka kuku chuo ndio watoi wasome.
Alipeleka kwa shule na kulipa school fees ya kwa watoi wake.
By the way, hiyo kitu unasema inaweza come.
Inaweza kama ni tu hapa sana Nairobi ni venye sasa watu wako na pesa mingi, wengine pia hawana pesa.
Inaweza come.
Hapo vile pesa toshani.
Unaambiwaga vidole hazifaa hazitoshani.
So unaweza
So unapata kuna watu wengine wana do mingi, wengine hawana.
wengine wana less. Sasa unapata budget inaweza kuwa ni noma, budget inaweza kuwa ni noma mahali hapa Nairobi. Unapata sasa mimi nataka nini? Na value hii kitu pia ni pesa ngapi, unaona?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli. So sasa nani kunoma. Hata juzi ndo nimelipa rent wadau. Tena ndio mwezi mwingine tena ndio tena nakimbia.
Na sasa wewe ukisema barter trade, for example sahii time ya kulipa rent utakuwa unapeana nini ndio ikuwe inatoshana na hiyo rent yako?
Labda sasa kitu landi vizuri.
Upelani kitu yenye labda ana ina, yani ina worth hiyo, unajua hiyo worth hiyo amount.
Ina worth hiyo amount yako ya kulipa rent.
For example, unaishi kwa keji hata 3K, hiyo ni single room. Unataka kutafuta tu kitu unaweza fanya itosha na hii 3K.
Na si unaweza peana kila kitu mpaka uishiwe na vitu kwa nyumba bana.
Unajua sasa Nairobi itakuwa noma juu kitu uko nayo sasa Nairobi hapa hatuna farming. Hatuna mambo na farming. Kitu tunaweza pia ni electronic, kitu kama simu, TV.
Kweli. TV, vitu kama hizo. Na hiyo unajua ni household.
Naambia hiyo ni household, naambia landi.
Hakunanga kitu mbaya kama unatoa kitu kwa nyumba unaenda kumaliza nayo deni fulani.
Unaenda kumaliza doli fulani na umaga.
Inakuwaga mbaya sana.
For example, uko na 32 inch hapo, ulinunua 15,000, then utakulipa rent ya mwezi kama 3 na hii mbulu.
Manze inakuwa ni noma.
So mja inakuwa ni noma.
Hiyo kitu unajua hata hautairudia kitu kama hiyo.
Utaona kitu kama hiyo na utaipata.
Hautaipata. Unaona?
Lakini pia wewe unafaa kushikama according to your pocket. Sasa ni kunoma.
Unajua binadamu ni mtu nini, expectation yake na okay, matamanio ya binadamu ni mingi kuliko ile pesa ako nayo.
Ni mingi.
Unacheki. Sasa for example hata wewe sahi Mercedes ikipita hapa ama ile gari tu yenye imetokea sahi, si uko na matamanio, unatamani kuwa na hii gari. So unapata matamanio msee iko high sana kuliko ya ile nini yenye uko nayo.
Oh.
Siko umeniwahi.
Sasa nakupata. Yani tu ile tu watu yani watu wanatamani tu vitu. Yani ujiamini ama hujaridhika na kitu uko nayo.
Hauna limit. Yeah, hiyo ni
So unapata by the way tumesema ni kweli. Unapata watu wengi pale unapata kuna kitu inaua sasa watu inaitwa depression. Watu wako depressed sana.
Kweli.
Juu mtu alianza life akiwa juu mahali.
All of a sudden wasikia mjamaa anarudi nyuma.
So all of a sudden jamaa akienda bankrupt itakuwa tena ni shida. So unapata zile household zake za house kwa amenunua kwa purchase kitambo.
Zenye alikuwa nazo anabaki anaziuza.
Anaziuzaga. So unapata for example kuna tribe fulani hapa najua, sitaki kumention. Hao wanaaminianga starehe sana. Utapata mjamaa juu ako na 52 inch.
Inch manze. Lakini siku anarudi nyasi.
Lakini siku anaenda bankrupt. Jamaa anasota. Anasota kwa nini? Juu yeye aliweka starehe mbele, aliweka starehe. Hii do ange invest. Unajua kuna tribe nyingine hapa Kenya najuaga, hao wanaamini kuinvest.
True.
Yeye hata as much as kuna pesa, utapata gari yenye anakimbia nayo si gari classic.
Si gari classic lakini ako na do kwa bank.
Utapata tu ni gari hivi hivi, lakini jamaa kuna do. Utapata yeye akienda pale, yeye ni club anaenda ka local. So unapata huyu jamaa doza anatumia, atumii do mingi. So doza zake zinaingia ni most kushinda zinatoka.
Kweli. Za investment.
Lakini unapata kuna jamaa wengine unapata doza zinatoka ni mingi. So by the time jamaa anaingia nyasi, na kwa tena ni noma.
Kweli.
So inabidi tu uanze kuuza vitu za hao.
Na unaaminianga mtu kukuwa na mamali na kuwaga ni asset?
Kuuza vitu za hao one by one. Mtu kuna mali, unafaa kuwa na mamali, ni assets zinasaidiaga sana.
For example kama hivyo vile umesema hiyo tribe inakuwaga na unapata mtu ako na 50, 55 inch kwa nyumba, time anasota anaiuza.
55 inch kwa nyumba anaiuza.
Inakuwa tena ni asset.
Mmoja anaweza kuwa anaiuza juu amesota. Sasa hiyo ndio the only option. Now
But hakunanga kitu painful kama unatoa kitu kwa nyumba unaenda kuuza ndo upate do umalize deni fulani.
tunaenda ndio upate do, upate zidini fulani.
Huwa inakuwaga painful sana.
Inanga painful. Na sasa unaiuza tunaenda kununua ingine. Unauza ikiondokee.
Umalize deni. Kweli.
Inamaanisha kuweza kuuza vitu kama hizo, hata wewe mwenyewe utajiuza tu.
Inakuwaga noma sana. But una believe in witchcraft?
Juu reality. Witchcraft na believe, ni kitu nafanya, kitu na happen.
Kama sasa huyu jamaa vile alikuwa amesema amepeana onyo watu warudishe hizo vitu zenye ziliibwa within 14 days. Una believe in witchcraft?
So umeona watu hata kwa media unapata mtu wa jamaa amekwama ama jamaa nyuki.
But mi unajua hapa ghetto mi sijaiona kama kuna mtu yote amefanyiwa hizo mambo za witchcraft.
Jamaa ametumiwa nyuki. Unajua ghetto ni yao, ni tu wa masafara tu kama mimi na wewe. Sasa hata ni kufanya mbaya na pia hata pia wewe mimi pia mimi hata sina uwezo. Mmoja ndio okay, ndio uende kufanya witchcraft, lazima utoe do. So unajua kuna sacrifice lazima ufanye.
Lazima
So lazima umake sacrifice ndio wish yako nini ikuwe fulfilled. So mimi kama niko na mamali na nimefeel ni kama nimefinyiwa sana, nenda witchcraft pale ndio ni inaanga tu kufunza tu wasee wenye kuna tabia kama hizo kama wao wengine, unaona.
Oh.
Lakini na ninango pia na wewe, lakini pia haikuangi mzuri.
Kupeana onyo.
According to the Bible, witchcraft ni devil, ni kama devil worshiping.
Is prohibited.
Si kitu poa.
But to some point huwa inasaidia.
Inasaidia unajua jamaa akisha ina capture
Inasaidia. Unajua kuna mtu sometimes unaweza pata mjamaa ameiba kitu yako ya pesa mingi sana.
pesa mingi sana.
But sasa unapata ukienda pale kwa witchcraft utaitishwa kitu kama hata 10K, 5K na upate vile utairudisha.
Ndio sasa ndio pata utairudisha.
Okay, kitu naweza sema ni anything poor lazima ikuwe na mabaya yake.
Inanga na ubaya yake. Utapata ukiwa mtu mwenye anazoea witchcraft pia wewe mwenyewe pia utakuwa witch. Wewe pia mwenyewe pia Ni witchcraft.
Kweli.
Wewe pia ni mganga, unajua itakuwa tu hivyo the same.
Hata generation yako pia.
But ufai kuamini, unafaa kuamini tu Mungu saja.
True.
Mtaki kufanya mabaya, usilipe mabaya kwa mabaya. Lipe mabaya kwa mema.
True.
Lakini pia naanga warning, napunguzanga uwizi.
Inakuwaga inapunguza wizi.
Lakini pia uwizi unaanga vibaya, unapata
Jamaa kufanya mbaya bana, ulikuwa na kitu moja at least unaitegemea, imeenda.
unaitegemea alafu imeenda tu bure bure.
Kama huyu jamaa wa super, hebu niambie sasa, huyu jamaa ndio vitu zimeenda, the only option ako nayo ni witchcraft, of which pia
Jamaa. Lakini unajua hata through witchcraft pia hawezi recover everything.
everything. But wacha tuone, si ni 14 days alipeana, wacha tuone.
Ni 40 days na bado tunahesabu. Sasa I think bado kitu kama hata siku 10. Lakini sidhani kama atarudisha kila kitu. Juu pia anajua.
True.
Itakuwa ni noma kwa vijana.
Yeah.
So kwa vijana hapo nje ndio ulikula ulichai county supermarket.
Make sure umerudisha vitu zenye uli. Lakini sasa mi kenye wenye wanahurumia ni wenye waliiba food.
Wewe kwa tu ready.
Unajua food huwezi rudisha. Hata for example sasa ukisema uliiba food na ukakula na mwenye hizo vitu anazitaka, utaenda ununue food kwa soko na urudishe hapo?
Hawezi. Unajua sasa yeye haizi maanisha kitu yote.
Haiwezi maanisha kitu, si ndio? Yeye anataka ile yake ile.
Yeye ataka ile yake yake yenyewe.
Hiyo ni noma sana.
Sasa ni wewe umtafute. Ni si akutafute, wewe umtafute. Na utampata wapi ndio sasa shida.
Ah, unaweza mpata tu, unaweza mpata.
Utampata wapi?
Place hiyo post ilitoka, si lazima tu kukuwe na source. Mahali hiyo post ilitoka, hiyo post tumeona hapo hivyo kwa hiyo duka. Lazima tu kukuwe na source mwenye aliandika hiyo stuff. Sasa ukitafuta mtu na uweke bidii utampata.
Na utampata.
So
Lakini nimegundua kurealize matribes ni mingi. Bana. Nilikuwa nikichop nimesoma matribes mob. Osho na tribe ya Rendile.
Rendile. Nimewasikia, hao nilikuwa nawasikia tu kwa mbuku.
Lakini ushawaona. Osho na tribe ya Rendile.
Ah, sijaiwaona.
Sasa social studies ilikuwa scam.
Na wako.
Unajua wako wana exist.
Wako, lakini unajua hiyo ni tribe iko na watu less sana kwa society. Wako lakini ni wa kiasi.
Lakini unasikikangi. Unajua tunajua tu watu common.
Hawasikikangi.
Juu tribe najua ni watu karibu watano common. Hao unajua niko sure nao. Na kuna tribe mingi
But mi kenye sahii naweza sema hapa Kenya manze, tribalism sahii haiwezi saidia. Sahii nimeona wanasiasa manze wanakuja kulaumu tribe moja, but tribalism sahii haiwezi saidia.
haisaidia Kenya. Tribalism haisaidii.
Sahii tunafai kusimama kimoja na tunafai kusimama kimoja na tu fight hii shida tuko nayo, si ndio?
Kimoja inafaa kuwa one. Tuko na shida mingi by the way.
Unadhani mayouth sahii wanaweza ingilia mambo ya tribalism kweli?
Siku hizi kulingana venye ongoing demonstration because vile zimekuwa zikihappen, sasa sidhani.
Acha check time.
Sasa sidhani. Unajua for few years zenye tumekuwa na demonstrations yake ndio ilikuwa natokaga nje. Si unajua hivyo? So kuna hii tribe fulani ilikuwa natokaga tu for every demonstration. For example Wajaluo pia watu wenye wamekuwa kitokea tokea. So unapata ni hao ndio wamekuwa kusemekana wanapenda maandamano, wanapenda kurusha mawe. Lakini siku hizi sasa hivi vitu sasa zimechukua new shape.
Vitu zimechukua shape.
Vitu sasa zimechukua shape. Unapata sasa hii it's not all about Luo ama nani ama watu wengine.
Everyone is standing out.
Sasa kila mtu anasoma so long as wewe uko pande ya opposition, nyinyi wote mnasoma together as one.
Kweli. Yeah.
So mimi naona Kenya in the next coming years mambo na tribalism itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
Itakuwa pungua pungua.
But mimi nimeona ni kama inarudi. Ni kama inarudi, but we hope tribalism haita iturudi.
Hata hii wiki trending vitu zina trend ni Wakikuyu.
Ni za tribe.
So Wakikuyu pale walikuwa na tweet na wakisema "We are all Kikuyus," unaona? Walikuwa wanaona kama saa hii unajua, okay, so unajua si kwa ubaya, lakini unajua this demonstration tumekuwa nazo mbili ni hao ndio wamekuwa affected sana, unajua hivyo. So wana feel like ni kama ni sisi tunapigania nchi, which najua saa hii tunapigania nchi si wote, unaona?
Mali zao. Kweli.
Ni tu kwa bahati mbaya tu labda watu wa kwao ndo labda for example maybe ndo waliangukia kwa msiba maybe kwa kitu kama hiyo.
Waliangukiwa na bahati mbaya.
So unaona like wana feel ni kama ni hao ndo wanapigania nchi. No, tunasoma pamoja kwa hii fight. So hii fight tu sisi tuko pamoja.
Yeah.
It's not all about Kikuyu ama Wajaluo ama what. Ni sisi wa Kenya sisi wote.
True, true.
So wasiseme ati hapana, ati yao ndo wanaonewa nini, no. Hii country tukifinyika nafinyika si wote.
True.
Hata kule mwenye alivote, kule mwenye kuvote, wote tunaumia.
Wote tunaumia same. Yeah man. So unaweza ambiaje mayouth hapo hivyo tukiondokea?
Mimi ni maboy hapo nje kila siku, kila siku unakuwa careful manze. Sahii country imefikia sahii ni kunoma, abductions zimekuwa kuwa mob. So mind what you post and always be careful and We were fooled once kama kawaida.
True that.
So not twice. So usitumike vibaya na wanasiasa pia.
Yeah, man.
Because those people come and go. Na hao jamaa pia. So na kama juzi Murkomen the CS alitoa order ya shoot to kill.
Yeah, shoot to
Hata ni Mwanariza alisema mtu apigwe risasi ya mguu.
watu wapigwe risasi za mguu.
Sasa unaona.
Hizo si advice.
Na mnajua kuna karao fulani alikata hiyo maneno. Kuna ule karao alisema hapana, it's not right kupiga mtu risasi.
True.
So do what is right, unaona?
True that.
Kama ni karao hapo nje, wewe unajua kazi yako ni nini.
Make sure uko unafanya kazi.
Okay, unajua unaweza pewa orders kama karao. Unaona kama ule jamaa alipiga ule jamaa wa mask. Sasa ako kotini, amechajiwa na komanda yake hayuko.
Sasa amechajiwa na mada. Kweli.
Kuna mwenye alimpatia orders na huyu jamaa sasa hayuko. Ako peke yake na familia yake. So sasa hata makarao pia do what is right. Wewe ukienda kupiga mtu risasi ndio sawa, then go ahead na justice will be served.
True that.
Nomalizia.
Yeah, man. Alafu maboy hapo hivyo manze, always think outside the box. Manze, kitu unafanya make sure unakuwa keen nayo. Yeah, na maisha yako pia angalia life unaishi bana. Usiishi tu maisha yenye bado itakuwa inakuletea mashida kila saa. Yeah, alafu maviewer wetu tunawaambiaje, si ndio?
Mavuyo tunawaambia
Wale wenye hawaja subscribe, make sure manze umesubscribe ndio vitu mingi zikikam unapata notification, si ndio?
Unapata notification na hiyo bell manze.
Yeah, man.
So until next time, God bless.
True that. Yeah, man.